Kulingana na maoni ambayo yamekuwa yakipelekwa mbele na Wakenya, maoni yako kuhusiana na utendakazi wa polisi ni yapi?
Mimi wacha nikwambie tu kweli. Mimi ni mtu ambaye sitambui serikali. Mimi ni mtu ambaye anajitambua mimi mwenyewe. Unaona? Na hata hiyo kitu yenye serikali wanasemanga sijui nini, ati wako na mkono mrefu sijui nini nini. Mimi sitambui hiyo.
Kwa hivyo umesema wewe hautambui serikali na haina mkono mrefu.
Mimi sipangwingwi. Wacha nikwambie tu kweli. Mbona watu wengine wanasumbuanga watu wengine wakati wako interview wako live? Unaona? Mimi ni mtu ambaye niko na siri zangu zenye nimejihifadhia. Na serikali hata haijajua hata siku moja. Unaona?
Siri zako hawazijui kabisa.
Huwezi jua, na hizo ni siri ambazo nilipatiwa na babu yangu in 1954. Unaona? Nakwambia serikali ni watu wazuri. Na serikali ndio ambayo inasaidianga watu ambao wako na shida. Unaona?
Lakini ndugu, nikuulize,
Unaona? Nakwambia serikali ni watu wazuri sana. Afande sasa unajua vizuri serikali ni watu ambao wanasaidia watu sana. Na mimi
ndugu, mbona unabadilisha msimamo wakati askari wa polisi amefika?
Wewe wacha kujaribu kuchoma things. Stop burning things. Najaribu kuambia hivi. Unaona serikali? Serikali ni watu ambao wanachunga watu wao wa nchi, wanaweka watu wao sambamba.
Ulisema kuwa hautambui serikali. Kwa hivyo mbona umebadili msimamo saa hii?
Mimi najaribu kusema serikali ni watu wazuri sana, tu wanatusaidia, wanatuwekea ulinzi, kila mahali ambao tunaenda tuko security tight. Kwa mimi na serikali tunaendana hivi. Mimi natambua serikali sana.
Kijana, si tuandamane kwenye kituo cha polisi.
Mkubwa, mimi nilikuwa nasema na support serikali.
Nataka nikuoneshe mkono refu, ile refu kabisa ya serikali. Sasa hujaiona?
Hapana mkubwa, mimi nasema mimi nilikuwa nasema hapa kama natambua serikali.
Nimekusikia ukisema. Twende.
Maoni yako afande, maoni
Ona afande, mimi natambua serikali. Mimi nilikuwa nasema natambua serikali.
Maoni yako.
Ona.